Huyu ni gwiji mbobevu, mwasisi na mkongwe wa habari nchini tangu mwaka 1963.
Mimi ni mwandishi wa habari tangu mwaka 1963 nilipoanza kujifunza habari ya uandishi wa habari Ujerumani katika mji wa Berlin.
Yupo tangu enzi za kuandika habari kwenye karatasi hadi sasa zama za kompyuta.
Unapata habari, unaandika kwenye karatasi, unakwenda kupiga typewriter, typewriter ndio upeleke hiyo wengine kwa posta. Kwa posta. Kwa hiyo habari ilikuwa wafikishi kesho hiyo hiyo kesho yake.
Ana ujumbe huu kwa waandishi wa habari wa leo.
Inataka maadili.
Hii ni TNTV, jina langu ni Arnold Kailembo. Karibu ambatane nami kufuatilia mazungumzo yangu na mzee Clement, mwandishi wa habari mkongwe. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi jina langu ni Clement Kwezi Nshelembuzi, mzaliwa wa Karagwe, Tanzania. Nilizaliwa mwaka 1935. Yeah.
Miaka mingapi sasa hivi?
Yeah, 89.
Yeah.
Yes.
Okay, wewe ni mwandishi wa habari kitaaluma.
Mimi ni mwandishi wa habari tangu mwaka 1963 nilipoanza kujifunza habari ya uandishi wa habari Ujerumani katika mji wa Berlin. Kulikuwa kuna radio wakati ule inaitwa Radio Berlin International.
Yes.
Na mimi ndio nikaanza kuwa correspondent wa radio hiyo na nikajifunza kwanza katika university ya the Berlin University of Economics, nikapata degree ya uchumi, alafu nikaingia uandishi wa habari, nikaenda katika chuo cha uandishi wa habari in Berlin, nikapata diploma. Kwa hiyo wakati wa kujifunza masomo ya uchumi nilikuwa pia mwandishi wa habari tangu mwaka 1963 katika Radio Berlin International. Ndio nikaja katika Tanzania. Nimefanya kazi katika
Kabla ya kujua ulivyofanya kazi na kujua uandishi wa kwa nini ulibobea kwenye uandishi wa habari, safari yako ya kwenda Ujerumani ilikuwaje? Maana unatuambia kwamba umezaliwa Karagwe.
Nimezaliwa Karagwe, niko siwezi kueleza kazi. Nimetoka Tanzania na shilingi kama 15,000 za Kitanzania wakati ule. Fika 15 kwenda London, toka London kwenda Berlin, nikasoma miaka 7.
Uliendaendaje kutoka?
Marafiki zangu nilikuwa na marafiki wa kimataifa, wapiganaji wa uhuru kutoka South Africa, kutoka Malawi na wengine tulikuwa tunashirikiana. Kwa hiyo ikatokea nikapata scholarship ya kwenda Ulaya kupitia mtandao wa marafiki.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Niliondoka Tanzania na miaka 23 kwenda London, katika London School of Economics, alafu ndio nikaenda Ujerumani.
Okay.
Yeah.
Kilichokusukuma ulikuwa ushapata degree ya biashara ya uchumi, lakini ukuishia hapo kaenda kusomea uandishi wa habari ambao umeuishi.
Yeah.
Kipi kilikusukuma kusomea uandishi wa habari?
Vyote vikwenda pamoja kwa sababu uandishi wa habari nilivutiwa na hiyo Radio Berlin International ikanichukua kama correspondent wao katika Kiswahili, na nikakutana na watu wa mataifa mbalimbali, wa Amerika, wa Afrika, wa Asia. Basi kwamba habari ni kitu muhimu katika maisha. Kwa hiyo ndio baada ya kusomea uchumi ndio nikasomea mwaka mmoja nikasomea uandishi wa habari.
Ndio.
Alafu nikaja Tanzania baada ya kufanya kazi katika Uganda na FAO pale Sangara. Si mnakuta Sangara siku hizi? Nilikuwa mmojawapo katika timu ya kuanzisha Sangara katika East Africa. Kwa kama mchumi lakini.
Kama mchumi.
Lakini Tanzania ikanipenda, ikanileta Tanzania kama mwanzilishi wa Tanzania Film Company.
Ndio.
Ambayo ilikuwa inachukua uchumi wa biashara ya sinema zote katika Tanzania. Zote zilikuwa chini yangu. Mimi nilikuwa managing director.
Natamani kufahamu kilichokusukuma kusomea uandishi wa habari ni nini? Kuna mtu alikuinspire au kuna namna ambavyo wewe mwenyewe uliwiwa ukasema hapana, mbali na uchumi basi nisomee uandishi wa habari?
Ni kwamba nilipokuwa katika Ujerumani kuna vitu vingi vilivyokuwa vinatokea, na vikitokea unapenda kuviona kwenye television, kuvisikia. Alafu ilikuwa ni kampeni ya Waafrika wakati ule kupigania uhuru katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo nikaingia katika movement ya vijana wa kimataifa wanaobadilishana habari, na nikaanza hiyo habari katika mji wa Berlin. Nikaattend mkutano wa watu 1700 kutoka nchi mbalimbali za dunia. Basi tukabadilishana habari, ikaonekana kwamba habari ni kitu muhimu.
Katika maisha. Kwa hiyo ndio nikaingia katika mfumo wa Radio International, ndio nikapata nafasi ya kuzungumzia masuala ya nchi mbalimbali na ya kuvutia pia. Na wakati ule ulikuwa ni kupigania uhuru. Alafu sasa na uchumi, nilipojifunza uchumi na uchumi nataka habari. Kusensitize watu juu ya mambo ya uchumi. Kwa hiyo nili yote nikayapeleka pamoja.
Kipindi hicho hali ya tasnia ya habari ilikuwaje?
Habari ya tasnia katika Afrika ilikuwa ndogo mno, ndogo mno, ndogo mno. Magazeti Tanzania tulikuwa na Standard ndio tulikuwa nayo, alafu na magazeti vya kidini, Rumuli na mengine hayo. Kwa hiyo katika Afrika ilikuwa ni bado very low profile, lakini Ulaya nilikuta inachomoza kweli kweli. Kwa mfano siku ya May Day nimejulia Ulaya kuona watu wanawake, wanaume wote wanakwenda katika nini? Katika May Day. Siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa Machi. Kwa hiyo katika hiyo fikra ikaja katika mambo ya kimataifa, ya kitaifa na kimataifa, kwamba ukiwa katika mtandao wa habari leo unajua unataka kujua habari za kimataifa. Yeah.
Ujerumani ulifanya shughuli ya uandishi wa habari kwa muda gani kabla ya kuja Tanzania?
Oh, no, Ujerumani kwambia nimefanya katika Radio International kama correspondent.
Kwa muda gani?
Oh, tangu 63, 64, 65, 67, 68. Yes.
Ndio hapo karejea Afrika.
Ndio nikarejea Afrika.
Afrika ugumu ulikuwaje? Kwa sababu tunajua ulikuwa umeshaanzia Ulaya ambako tayari media zilikuwa zina ufanisi na ilikuwa tayari ni kitu ambacho kimezoeleka. Huku Afrika ambako sasa mambo ya uandishi wa habari na kazi zake zilikuwa zinaanza, ugumu ulikuwepo kiasi gani?
Sikuwa mwandishi wa habari kwamba nilikuwa na gazeti. Hapana, mimi niliingia pale kama mkurugenzi wa Tanzania Film Company. Yaani sinema zote za entertainment zote zilikuwa chini yangu.
Kwa hiyo mwanzoni ukuingia kabisa kwenye uandishi kama uandishi, uliingia kwenye mwanzoni uliingia kama mkurugenzi wa sinema, sio habari.
Katika Tanzania mkurugenzi ya sinema, Sio habari.
Okay. Na ilikuwa kwaje wewe kuja kutoka kwenye sinema kuingia kwenye habari? Ilikuwa ni mwaka gani pia?
Sasa ni kitu kimoja. Kwa sababu sinema ni kueducate.
Yes.
Zinafundisha watu. Kwa hiyo ni vitu vinakwenda pamoja. Hii ni ka films kwa sinema na hii ni kwa magazeti na maneno. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Katika mafundisho mnafundishwa vyote pamoja. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kutoka kwenye films na kuja kwenye uandishi kama uandishi wa habari? Kwa maana
Juu ya hiyo sikuwa direct. Nilipotoka pale Dar es Salaam Tanzania Film Company, nilichukuliwa katika utalii wa kimataifa. Nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa general manager wa Tanzania Tours Arusha. Kupokea wageni kutoka nchi za nje. Toka pale ndio nikapelekwa tena Ulaya kutafuta watalii katika Ulaya katikati. Hiyo sasa ni biashara ya utalii. Lakini sasa juu ya uandishi wa habari, niliporudi Tanzania nikakuta kwamba magazeti yalikuwa machache, response ilikuwa ni ndogo mno. Basi ndio nikatumia diploma yangu, elimu ya uandishi wa habari kuingia katika uandishi wa habari.
Okay.
Katika vyombo vya habari.
Mwanzoni ulianzia wapi vyombo?
Kwa mfano nimeandikia Daily News, nimeandikia Kiongozi, nimeandikia Mwafrika Mwanza hapa, tulianzisha gazeti hapo Bukoba ikafa, lakini sasa tukawa katika, ndio tangu hapo ndio ikaja sasa Ulaya. Nimejifunza nini juu ya chombo cha klabu ya waandishi wa habari. Hiyo ndio kanifanya nikakuta kwamba imeanzishwa klabu ya waandishi wa habari wa Dar es Salaam. Lakini sasa nikaona kwamba kule Ujerumani niliona kwamba waandishi wa habari wanafaidika kwa kuwa pamoja, kwa kuwa na press clubs. Basi hiyo experience niliyopata kule Ujerumani ndio nikaileta kule. Dar es Salaam nimeikuta, lakini Karagwe kulikuwa hakuna, Kagera kulikuwa hakuna.
Ndio.
Ndio nikatafuta nani mtu, ndio tukaanza wawili sasa. Kwa hiyo habari kaona ya ku disseminate, kueneza habari kwa watu, ndio ikanijia kabisa kabisa.
Okay.
Alafu najue ya wanahabari wakiwa pamoja wanataka mafunzo, kuamsha.
Ndio.
Ndio tukaanza na mimi na mimi ndio watu wawili 1995 tulianzisha Kagera Press Club.
Okay.
Kwa pesa zangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe.
Ndio. Nataka kufahamu kabla hajaenda kwenye kuanzisha Press Club, wakati unaanza kuandika kabisa kwenye magazeti uliyotaja, Uandishi wa kipindi hicho ulikuwaje? Ulikuwa na ugumu gani? Tunajua ndo teknolojia ilikuwa inaanza kuingia, utumaji wa habari kwenda huko Dar es Salaam ambako ilikuwa inachapishwa.
Ilikuwa shida kwa sababu tulikuwa tuna vyombo vya kupeleka habari leo hapa ile siku ya leo. Unapata habari, unaandika kwenye karatasi, unakwenda kupiga typewriter, typewriter ndio upeleke hiyo wengine kwa posta. Kwa posta. Kwa hiyo habari ilikuwa haiwafikii kesho hiyo hiyo kesho yake. Ilikuwa inachukua muda. Ilikuwa ni struggle. Ila ndiye kaja kwa faxi, ndiye kaja mitandao sasa hivi, ndio tukaendelea mpaka tulivyo hivi hapa leo. Mchakato mpitio.
Unazungumziaje mchakato huu wa kutoka kwenye hiyo typewriter mpaka sasa hivi tunatumia laptops na mabadiliko yake uliweza kuyahimili vipi?
Hayo ndugu yangu ni challenge kubwa sana katika sayansi. Bado tulianza kuandika habari kwa mkono, unapeleka kwa posta, inachukua siku mbili tatu ile. Haya. Alafu ikaja faxi, ikaja faxi. Faxi unatuma, inafika jioni. Na wenyewe waje waichambue, itatake another day. Kwa hiyo news ilikuwa itoki hapo hapo. Alafu ya kupata news yenyewe ilikuwa ni shida sana. Kwa sababu watu kwanza walikuwa wanaogopa. Ukimwenda mwandishi wa habari anakuogopa. Utamtolea, kwani unaniuliza mimi? Unataka nifunge? Basi ule kuelewa kwamba habari katika serikali inaingia inaenda inatoka, inatoka kwenye watu, kwenye serikali inatoka kwenye serikali kwenye watu, kwamba ni mzunguko wa mawazo na maendeleo.
Ndio. Na kabla hujaenda kuzungumzia Media Day ambayo of course imefanya tukutane leo, natamani nifahamu unazungumziaje tasnia ya habari ya sasa hivi na ya kipindi kile cha nyuma na ya mapito ambayo umepitia uandishi wa sasa na wa nyuma?
Ndugu yangu, ni kama usiku na mchana. Kwa sababu kwanza mwandishi wa habari wengine walikuwa wanamuogopa kwamba ataniandika vibaya. Tena watu wa viongozi wa serikali ndio walikuwa wanaogopa kabisa. Maana wakati ule serikali ndio ilikuwa na waandishi wa habari wa kwake, waandike anayotaka. Sasa waandishi independent kulikuwa hakuna, kwamba nimepata habari hiyo nikaipeleka. Ilikuwa ni kupita katika chombo cha serikali. Kwa hiyo ndio watu wakawa wanaogopa. Alafu jambo la pili, mapato. Kulikuwa waandishi wa habari hawana mshahara, kwamba watu wengi walikuwa wanavutiwa mahali penye mshahara. Kama ni mshahara watakwenda kwa wingi. Lakini katika waandishi wa habari kulikuwa upate habari, unapeleka habari mpaka ipitiwe mpaka wakaifanye kazi ndio utapata kashilingi kao ka kesho. Kwa hiyo ilikuwa haina mvutio wa kipesa.
Ndio.
Yeah.
Vipi kuhusu weledi kwenye uandishi kipindi hicho na sasa hivi?
Oh, sasa hivi ni mwamko mkubwa sana. Sasa hivi ni mwamko mkubwa sana. Watu wameelewa uandishi wa habari maana kitu gani, kwamba mwandishi wa habari ni rafiki, mwandishi wa habari ni chombo.
Tuje kwenye kitu kinaitwa Media Day. Hii ni siku ambayo mnakutana na pengine mnapongezana kwa kufikia au kukamilisha mwaka kwenye masuala ya uwajibikaji kwenye tasnia ya habari.
Yeah.
Hii ina maana gani na
Imekuwa ni siku ya kukumbuka ama kupenda ama kupromoti Kiswahili kile, kupromoti, kueneza, kukuza hiyo taaluma ya habari ili habari za kila mahali ziende.
kukuza, kueneza
Na ndio maana unaona leo habari za Amerika zitaingia sasa hivi, habari za Afrika kwenda Amerika zitakwenda hapo hapo, habari zikitokea China kesho imeshapita hapa, iliyotokea Afrika Kusini matatizo kama yapo tunapata hivi. Kwa hiyo kikawa ni chombo kinavutia kuleta habari na msisimuko katika jamii. Waandishi wa habari una vyombo vya kusaidia jamii kwa ujumla, iwe ni katika siasa, katika uchumi, katika kilimo, katika biashara. Ni kitu kinachohitajika kwa sababu kinaleta habari toka sehemu mbalimbali, kinazunga pamoja, alafu kila mtu anafaidi. Kwa hiyo waandishi wa habari ni kama kwenye dini, unapokuwa pasta ama padri, mchungaji, lazima uwe na maadili ya uchungaji wako, upadri wako. Sana waandishi wa habari vile vile inataka maadili. Uandishi wa habari unaanza kutafuta kwanza hii habari inayotaka kutafuta inafaa ni kwa ajili ya faida ya nani, imetoka wapi na ina faida nani anafaidika. Je, inaweza kama ni tatizo tatuliwaje?
Unawaambia nini waandishi wa habari wanaoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari? Unawaambia nini?
Mimi cha kuambia na washukuru wanaosherehekea siku hiyo, kwa sababu ni kuonekana kwamba mtu anajitolea. Kuandika habari ni kujitolea. Kwa hiyo na washukuru wanaojitolea kuandika juu ya habari ile siku ya habari. Ni kwamba Tuitukuze. Kwa hiyo ni kufundishana, twende wapi, twende, matatizo yapo wapi, matatizo gani, je, tuendeje kuyamaliza?
Ndio. Nakushukuru sana mzee wangu.
Ya, lakini kuwa pamoja kwa waandishi wa habari ni kitu muhimu.
Ndio.
Kujumuika ni kitu muhimu, kwa sababu matatizo yao ya waandishi wa habari ni aina moja, na kutafuta njia ya kuyamaliza ni pamoja. Alafu teknolojia, ufundi pia lazima mshirikiane pamoja namna ya kutumia ufundi wa katika vyombo vya habari.